Moja na ana uwezo wa kutoa ngoma watu wakaangalia milioni 1. Ilikuwa kuna namna gani ya kwenda Wasafi? Au kulikuwa kuna issue gani au uendawazimu gani ambao unamfika msanii mpaka uende Wasafi au uende ukaombe company Wasafi? Na kati Wasafi wenyewe wanatembelea nyota ya mtu. Sasa mimi ninavyoona tatizo sio kwenda Wasafi. Tatizo je, unapoenda Wasafi utatoa nyimbo kwa wakati ule unaitaka wewe?
Wanapeana muda mwaka mmoja mwaka mmoja.
Amna chochote, utakaa benchi kwa ajili ya kumtungia Diamond mpaka basi na Zuchu wake. Umeona? Alafu pia kitu kingine, unaweza ukamtungia Diamond nyimbo wewe ukaambia bado tulia. Huko Wasafi utakula yangai wewe, utakula yangai yangai. Yangai, naposema yangai namaanisha kwamba utapiga benchi mpaka suruali zote zitachanika. Hakuna mtu atakayeweza kukufuatilia. Yaani wewe utakuja kutoka baadaye sisi tushakusahau. Au hata kama mimi Vadenka nitakuwa tayari nishafika niko mbali zaidi. Wewe ndio unakuja unajikongoja tena, ndio unatoka tena. Endapo unakuja kufanya he, mimi tayari nishakupita, nishakula hela kibao, tayari nina renji langu. Wewe ndio unakuja kutoka. Wapi ndugu yangu? Kwa hiyo Wasafi dandi zao kawaida yao ni kukuburuza msanii. Kuna kukunyonya na kukuburuza. Sasa ile ni kukuburuza. Yaani unajiburuza wewe mwenyewe, alafu kuna kuburuzwa na kukuburuza, unaburuzwa.
Lakini Mavokali anaimba zaidi kushinda Ibra.
Sijakataa. Na ukimzungumzia msanii huyo, unamzungumzia msanii wa nyumbani. Unajua Mavokali ni msanii wa nyumbani kwetu sisi. Vadenga hapa naongea. Sisi nyumbani kwetu, hata kama ataniona katika leo interview hii, hawezi kuruka jino moja. Mimi Mavokali ananifahamu kitakotako. Yaani ni kindakindaki. Umeona bwana? Mavokali ndugu yangu, ulishindwa hata akili ya kujitambua mwenyewe, unaenda kuomba mkataba Wasafi. Wasafi. Yaani kabisa umeshindwa kujitambua, akili yako imeshindwa kufanya kujiangalia future yako mwenyewe, unaenda kuomba mkataba Wasafi. Wasafi huwajui vizuri ndugu yangu wewe. Wasafi watakunyonya mpaka ubaki moja. Lavalava mpaka leo umemuona yuko wapi? Kama kweli Wasafi wao brandi kubwa, Wasafi wanajua kila kitu, Wasafi wao wanaweza kila kitu. Lavalava yuko wapi? Lavalava mpaka leo anatoa nini? Lavalava mpaka leo unajua anapokaa. Mbosso, yani mdogo wangu Mavokali utaimba mpaka mshipa wa shingo utakupasuka. Kwa Wasafi ulikoenda utaumia bure, hautokuwa na mafanikio zaidi ya kununuliwa gari basi.
Lakini wewe kama mwenyekiti wa Konde Gang, kwa nini ulishindwa kumvuta kijana wako kama mlivyosema, mmekaa mtaa mmoja na unamfahamu vizuri na unajua anachokifanya ni kitu kizuri, kwa nini hakuweza kumvuta pale Konde Gang? Inamaanisha nyinyi mikataba yenu nyinyi ndio ya ovyo au hamna pesa ya kumsaini ya kumweka?
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Wasanii wana kitu fulani kinaitwa snare, yani yoyo babu ile kunata, kujikuta yoyo babu, kujikuta mimi ile najua kila kitu.
Kwa sababu hamna hela ndio maana ananata.
Umeona bwana? Hakuna ile kujikuta snare. Alafu kitu kingine, unajua unapojikuta snare, unapotafuta umaarufu, usije uka, yani una uwezo ukautafuta ustar. Je, ustar una uwezo kuumudu? So unautafuta ustar, mwisho wa siku kuumudu uwezi. Mavokali alikuwa akipita pale Uswazi anapiga kapelo mpaka hapa watu wasimuone. Sasa anautafuta ustar, alafu mwisho wa siku ustar anaupata, mwisho wa siku anatembelea bajaji, alafu anapiga kapelo mpaka hapa. Nini? Mimi niko Uswazi natembea, yani najiachia. Najua mimi nini ninachokifanya. Umeona? Najiachia kwa sababu mimi pale nimezaliwa, pale mimi ni Uswazi, pale kuna washikaji zangu kibao, pale kila kitu ni pale Mbagala Kuu. Labda nikwambie hivyo. Mbagala Kuu ndo nyumbani homeboy. Chidi mwenyewe katoka Mbagala Kuu nyumbani homeboy. Umeona bwana? Siwezi nikapapinga. Umeona bwana? Lakini Mavokali alikuwa akitoka, yani yeye ni star. Kautafuta ustar kwa shida, lakini ku maintain ustar alishindwa. Anavaa kapelo hapa watu wasimuone. Ninakupa ushauri vipi na kati mtu shavaa kapelo mpaka hapa katika macho? Ninakuona vipi? Ninakusalimia vipi? Tunapata organize gani mimi na wewe ikiwa wewe ushavaa kapelo mpaka hapa? Au ukishapata katika bajaji unaambia mwenye bajaji bwana funika basi na zipu, si unajua bajaji milango yake zipu. Funika zipu ili mradi watu wasikuone. Acha uchizi wewe. Hii sanaa kama sanaa nyingine. Next time unatakiwa ujuane na kuna watu wako ambao ulikuwa ushahaso nao, ushakula nao mbilimbi, anatakiwa pia.
Wajue, wape hai pia ujue kabisa hali zao ziko vipi. Kwani kimfano ungemuona yule pale Vadenga ukimpa hai unamogoka kidole au unamogoka jino?
Kwa Mavokali anakuwa ana tabia ya kusalimia watu.
Ana tabia hiyo. Kwanza anajifunika kapelo mpaka hapa katika macho ili mradi tusimuone. Na kati ustaka utafuta kwa shida mwenyewe. Umeona bwana? Hakuna mtu aliyemlazimisha kutafuta ustaa. Umeona? Ustaka utafuta mwenyewe. Next time anakuja anavaa kapelo hivi. Tatizo sio ustaa, tatizo je, unaweza kuumiliki ustaa? Ndio hicho tatizo.
Aliona hamna msaada ndio maana anaamua kufanya hivyo.
Haya, endelee sasa huko anakwenda, anakuona yeye kuna msaada, atakuja kulia, atapasuka kolomelo, ataimba mpaka roho, yani kolomelo itapasuka kweli kweli. Sisi tunajua Wasafi walivyo. Wasafi wanataka kila siku toe ngoma. Mavokali uwezo wa kutunga kila siku una. Utamtungia Diamond, na kama unao utamtungia Diamond tu. Utamtungia Diamond atatoa nani? Umeona?
Lakini mmetoka pale pale na Diamond anasema hatawatoa kina Harmonize wengi. Ameanza na Mavokali. Mavokali anaenda kumpindua pale Harmonize kileleni na uhakika.
Yani hilo swala Diamond alisahau kabisa. Kama kaweza kutungiwa nyimbo mbili tatu zile ambazo sasa hivi zinampa bichwa, asifikiri kama Harmonize atamkamata. Ile international nyingine baba. Sisi sasa hivi tuna mbrand Diamond nani Harmonize tofauti na anavyojua yeye. Umeona? Harmonize sio msanii wako tena kama yule uliyekuwa unamzania kumlipa milioni 40. Harmonize yuko hitting nyingine kabisa. Harmonize sasa hivi yuko vizuri, yuko level nyingine. Umeona? Yaani ulichobugi wewe Diamond umeshindwa kumuongopea kidogo tu Harmonize. Katika ulivyomuona tayari brand yake ishapanda huyu msanii na ana uwezo mkubwa sana sasa hivi. Yaani ni bora ungeongeza hata asilimia chache tu katika asilimia 40, lakini umeshindwa kucheza na akili ya msanii. Sasa wewe huyu unemtoa naye utadhani na huyu Mavokali sio kama kwao kuna njaa. Mavokali hana njaa ujue. Asili yake kwamba Mavokali mambo ya kwao yako fresh, dada yake yuko vizuri. Kwa isifikie kipindi kwamba ukajua utamburuza kama Harmonize ulivyokuwa unamburuza Makonde. Huwezi ndugu yangu, huwezi. Na hizo nyimbo zako ulizotunga juzi mbili tatu, hizo sisi ndo tulikupa ushauri katika vipindi vyetu hivi vinavoruka. Wewe ulikuwa ushashindwa kila kitu. Umeona bwana? Yaani ulikuwa ushabwagwa, ulikuwa ushagaragazwa. Diamond ulikuwa tayari. Diamond ulikuwa tayari minywele inaanza kudondoka, ushatoa nywele sasa hivi. Kwa hilo nashukuru umelisikiliza ili nililokuwa naliongea mimi. Umeona bwana?
Lakini nyimbo alizotoa Diamond ni kali.
Hakuna nyimbo hata moja kali.
Kama Zuena ile.
Hakuna nyimbo hata kwanza wewe ngoja kwanza.
Imevunja rekodi lakini.
Nipilikane nisikilize, nipilikane Kimakonde nisikilize, nipilikane, nipilikane, nipilikane. Wewe nyimbo ya Zuena unajua mwenyewe ni nani?
Hapana.
Humjui?
Simjui.
Eh bwana, ndugu waandishi, kama mnamjua aliyetunga Zuena, nitampata wapi mtoto aliyeumbika mwenye tabia kupendeza nani? Utani comment hapo chini katika hizi YouTube tatu ambazo zinaona.
Lakini mashairi tofauti alotoa ya Diamond na hiyo nyimbo.
Tunazungumzia Zuena, tuzungumzie mashairi. Tunazungumzia Zuena kama Zuena. Aliyetunga Zuena ni nani? Kama mnamtambua ndugu waandishi, mjue kabisa huyu jamaa anatembelea nyota za watu. Yaani kutunga kashashindwa, kashazeka, ila tu kubwaga manyanga ile jamani, ni muziki na staff anashindwa kutokana na watu tumeshamkalia kooni. Umeona bwana?
Mbona kuna nyimbo
Kutunga hawezi. Kutunga hawezi. Yaani anachotembelea ni nyota za watu. Na kitu kingine ambacho hamkijui, Diamond ni mkosefu wa nidhamu kabisa, msanii ambaye ana nidhamu Diamond. Kwa sababu wewe leo hii umemlipa director, director kusimamia nyimbo zako, lakini hapo hapo location unapofika director baada ya kusimamia yeye, wewe ndo kila kitu unajua. Hivi wewe msanii wa aina gani? Nidhamu huna. Hata mwalimu aliyekufundisha wa hizo nyimbo atakuwa kwamba alikuwa amekosa future kukutengeneza wewe ya baadaye. Kwa sababu future baadaye natakiwa msanii uwe ni na nidhamu na director wako na mwalimu wako. Lakini director yeye anataka yani yeye Diamond anataka jidirect yeye, kila kitu anajua. Kila kitu anajua. Nimeangalia sana zile nyimbo, kila sehemu Diamond anaongea yeye, amsikizi director. Yaani sehemu ambako anamwambia hapa eneo hili sio zuri. Ah, mimi naona mbona fresh tufanye nini bwana?
Lakini si unaona video ambazo zinazotoka ni kali.
Kinachomsaidia subscriber nao wengi, sio video nyingi, kwa sababu yule ni msanii wa zamani.
Video si kali.
Video sio kali, video ni za matope tu za kawaida, yani zile zile za buku mbili buku tatu.
Umeona bwana? Zile video za Adam Juma za mwaka 2000 na ngapi sijui zile zishapitwa na wakati zile. Mimi siwezi nikazisifia video kama zile. Zile video alikuwa anapiga Adam Juma kipindi hicho, enzi za Msondo. Umeona bwana? Hayati Tex Mosh William ndio video zile pale. Video zile za Adam Juma nyuma huko za zamani kwelikweli, si mwaka 2000 na ngapi na Sikinde. Unakuja kutuonyeshea sisi video za ajabu ajabu zile video hata milioni hazifiki zile video zile.
Lakini kwa nyimbo ambazo mwaka jana alitoa Harmonize, hamna hata video yake moja bora ambayo imeingia hata 20 bora, lakini Diamond ameshika namba 1 katika mauzo na viewers pia na video bora. Inamaanisha ni Diamond bado ana still kuwa ni mkubwa, anadhihirisha, hamna mtu ambaye anamfikia hapa Tanzania.
Hilo swala mimi nakataa. Sasa hivi ukiingia katika account ya YouTube channel ya Juma Nature unakutana na masubscriber kama yote. Unaweza kukuta masubscriber zaidi ya milioni 300, milioni 500. Diamond ni msanii wa zamani. Kutokana na Diamond ni msanii wa zamani, kinachowabeba hawa wasanii wa zamani ni masubscriber. Hivi ni subscriber ndiyo anayefanya kwamba anaangalia YouTube channel yako. Kitu kikikufikia au kitu kikitoa, yeye ndo namba moja kutizama. Kwa hiyo sio Diamond eti ndo kafanya kitu kizuri, hapana. Subscriber ambazo alizokuwa nazo ndizo zinazombeba. Sisi hatuwezi kabisa tukakaa eti tukasema Diamond eti ametoa vitu ana nani viewers vingi, ana watu wengi. Hilo swala mimi nakataa. Umeona bwana? Nakataa 100%. Mavokali yeye anaenda kupotezwa. Yaani bora angebaki yeye kama yeye kuliko iko alichokifanya. Yaani kakanyaga mkojo, kakaruka mavi, kakanyaga, karuka mkojo, kakanyaga mavi. Kitu ambacho hakijui mdogo wangu yule. Karuka mkojo kaenda kukanyaga mavi. Atanyonywa huyo mpaka atabaki moja.
Lakini wewe kama mwenyekiti ulishindwa kumsaidia kijana wenu.
Mimi nimeshindwa kumsaidia kutokana alikuwa anavaa kapelo hapa. Heshima kuvaa kapelo hapa. Lavalava anaijua. Umeona bwana? Ndio maana akasema kabisa fungua kioo, salimia wana, kwa sababu anajua wewe huwezi kuvaa kapelo hapa afu unaondoka. Wewe umetaka umaarufu mwenyewe. Kwa nini ujizibe? Unakwama wapi ndugu yangu? Unajiziba, unajiziba nini? Yaani unachojiziba wewe ni nini? Hakuna kitu chochote cha maajabu, hakuna kitu chochote. Na kitu ambacho hakijui sasa hivi astafu tu amwachia Harmonize aendelee na gurudumu. Eti sio mwaka wake. Yaani wanatuletea mambo mapicha picha kibao. Unajua kuna mapicha picha kibao, mara amesema sijui Zuchu demu wake, sijui anataka kumuoa, mara sijui tumeachana. Hayo ni mapicha picha tu, sisi tunajua. Yaani hayo yapo tu kwa Wasafi, ni mapicha picha tu. Sisi hatuyaandafi wala hatuyawezi kuweka kichwani kwetu kwa sababu tushajua nyinyi vituko vyenu tunavijua vizuri sana tu toka kitambo. Umeona bwana? Kwa hiyo Diamond hana maajabu. Hana maajabu. Yaani ajipange upya na video zake za Adam Juma za kawaida tu. Yaani hizo video za, yani katoa hela nyingi 400,000, wanaokotana okotana tu fulani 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 njoo tushuti. Ndivyo alivyo Diamond.
Hivyo unajua kama Ibra kaachia ngoma.
Najua vizuri. Sasa nilikose kujua vipi na kati mzigo huu hapa huu, eh?
Sasa
Nimepewa na Harmonize huu hapa huu. Umeona huu? Unaniambiaje nikose kujua tena?
kaachia jana ile ngoma, lakini hii mpaka hii leo anazungumziwa Diamond. Yaani ukizungumzia Tanzania nzima wanamzungumzia Diamond, nyimbo kali, mashairi makali, ana inspiration kubwa sana. Ana motivate watu wengi sana, lakini Harmonize bado anaendelea na mziki wake ule ule ambao usiobadilika, na wasanii wengi sana walimwambia habadilishi mziki wake. Yaani wamemchoka ule mziki, lakini Diamond anakupa vitu tofauti tofauti, leo anakupa hivi, leo anakupa hivi. Hawamjioni kwamba nyinyi bado mnabidi mumuigie Diamond anavyofanya katika mziki wake.
Labda nikwambie kitu kimoja, Harmonize kashabadilika katika ngoma karibu tofauti tofauti karibu 40. Unalijua hilo? Harmonize alikuwa katika mapiano kabadilika. Harmonize alikuwa katika malavidavi kabadilika. Harmonize alikuwa katika life kabadilika. Umeona bwana? Harmonize anaenda na wakati sana. Harmonize anajua. Harmonize ni kila kitu. Yaani mziki wa bongo tumeubeba sisi wa Makonde. Hivi wewe ushawahi kusikia kuna mbunge nani labda nani mtu wa nani Ruaha huko? Muha, ushakusikia? Au ushasikia rais katoka uani huko Muha? Ushasikia? Mraisi katoka awamu ya pili katoka Makondeni. Umeona bwana? Anaitwa Hayati Mkapa, tena anapiga na sauti Hayati Mkapa. Kiasi gani nchi inatujali sana Makonde. Umeshanielewa? Waziri mkuu anatoka huku Kassim Majaliwa. Umeona bwana? Anatoka huku Mtwara.
Umeona? Nani ambaye ananyanyua nchi kama sio Makonde? We Mua.
Anatoka Lindi Bwana Majaliwa.
Sawa, ni Mtwara hiyo. Eh? Wewe unafikiri ukizungumza huku ni wapi? Ukishapita Mkuranga kwenda mbele wapi? Au ukishafika Mkuranga wapi? Ni Mtwara. Umeona bwana?
Pita Mtwara hiyo.
Huo ni Mtwara. Sasa Muha kama Muha hatujakupa madaraka yoyote. Muha unabaki na kila kitu kinatoka Makondeni. Umeona bwana? Wa Makonde sisi ndo tunabeba nchi. Wa Makonde sisi kila kitu tunajua sisi. Umeona bwana? Sisi hatutumii uchawi watu shikane, sisi tunatumia uchawi tunakutegeshea tu mzigo pa basi. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe uchawi wako watushikane ushapitwa na wakati. Huyu kashazeeka. Kitu cha kusema tu bwana, jamani mimi naombeni jamani, mimi nimeshindwa. Anashindwa kuzungumza kutokana na jinsi jina lake jinsi lilivyo. Umeona bwana? Diamond kashapotea. Tena kapotea 100%. Umeona bwana? Sisi ndio wenye mziki wetu, kwa sababu kila tukikaa tukiamka tunaimba nyimbo. Kila tukikaa tukiamka tunaimba nyimbo. Umeona bwana? Na nyimbo zitazidi kutoka. Umeona bwana? Sio leo sio kesho. Yani ipo hivyo.
Sasa Vadenga, nyinyi mnatuambia kwamba hamtatusainia msanii mpya kutoka.